Naam, karibu tena mtazamaji, hii ni Dira ya Wiki na turejelee taarifa hii. Siku moja baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2026, Rais William Ruto amesema taifa lazima liendelee kupitia maamuzi magumu lakini muhimu kwa uchumi wa taifa. Alitoa kauli hiyo wakati wa mazishi ya Zipporah Kosgei huko Kipkorora, Nandi Hills, huku akiutetea mswada wa fedha wa mwaka huu 2026 na kusema kwamba umeundwa kuimarisha uchumi na kupanua huduma kwa Wakenya. Elvis Kosgei ana mengi zaidi.
I'm doing a good job.
Bunge la Kitaifa Alhamisi lilipitisha mswada wa fedha wa mwaka 2026 na marekebisho. Wabunge walisema mabadiliko haya yalilenga kupatanisha malengo ya ukusanyaji mapato na wasiwasi ulioibuliwa wakati wa mashauriano wa umma. Marekebisho yakikubaliwa, mswada huo sasa unafungua njia ya kuwasilishwa kwa Rais William Ruto ili kuipa idhini. Akihutubu katika mazishi ya Zipporah Kosgei, mke wa waziri wa zamani Henry Kosgei, rais alitetea sheria hiyo akisema maamuzi magumu yalikuwa muhimu ili kupatia miundombinu, afya na elimu fedha bila kuwalemaza raia.
So mimi nawashukuru wabunge, kwa wale wabunge wote waliopitisha hiyo sheria. History will record that when a time was required to stand for country, you were there. Leo kupitia kwa hiyo finance bill tumeongeza pesa ambayo inaenda kwa mahospitali. Shilingi bilioni 21 tunaweka kwa KEMSA, ndio madawa ipatikane katika mahospitali zetu zote.
Naona wanaomba Angolo Googles, wanaomba jirani, nisaidie na Googles yako nione kama hiyo clause iko. Anapata haiko, anasema Mr. Speaker, I withdraw and apologize.
Mara ya kwanza katika hiyo bunge jana, kwa hiyo finance bill, wale wamezoea kueneza uvumi walikuwa na wakati mgumu sana kujaribu kuonyesha Wakenya uvumi wakitumia nafasi ya bunge.
Aliwaambia waombolezaji kuwa mswada huo unalenga kupanua wigo na walipa ushuru kuziba mianya ya uvujaji wa mapato. Kulingana naye, lengo ni ukuaji endelevu unaounga mkono maendeleo ya muda mrefu.
Mara ya kwanza waliulizwa kule bunge, kama unasema kuna kipengele fulani inadhuru Wakenya kwa njia fulani, tuonyeshe kipengele hiyo ni gani. Walishindwa kwa sababu ni matapeli na ni waongo.
Kauli za rais zinakuja siku chache baada ya ziara yake katika upeo wa kimataifa ambapo alijadiliana na washirika kuhusu uwekezaji, ufadhili na biashara.
Na sababu hiyo ndio mimi nawauliza Wakenya, tusikubali siasa inayoendeshwa kwa chuki, kwa ukabila, kwa fitina, kwa propaganda, kwa kiburi.
Rais amesisitiza taifa linahitaji viongozi wanaotoa suluhisho badala ya kupinga sera zinazolenga kukuza nchi. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Nandi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji. Tukirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.